السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين وحبيب التائبين، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، أرسله رحمة للعالمين، فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن استسن بسنته واهتدى بهديه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال تعالى: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إخوة الكرام، أحبتي في الله، shukrani za dhati tunamrudishia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kikao cha leo tumekutana ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao ni maarufu kwa Waislamu, na ni furaha kubwa kwa wale ambao wamepanga nidhamu na vikao kama hivi ndani ya mwezi wa Rabi kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia kumbukumbu kama tunavyoona ulimwengu huwafanyia sherehe na kumbukumbu kubwa binadamu wenzao ambao wameacha athari katika nchi zao, wamefanya makubwa maendeleo katika nchi zile, na hakuna mwanadamu wa kukumbukwa mazuri yake zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyemfanya mwanadamu amezaliwa upya baada kuwa hajulikani. Maudhui katika mpangilio muhadhara wetu wa leo ambao ndio wa kwanza, tutazungumza hayatul arab qabla alislam, maisha ya Waarabu kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tunapozungumza hivi ni bora zaidi kwa sababu Uislamu ulikuweko tangu nyuma, tangu Nabii Adam alayhi salam. Kwa hivyo tutazungumza maisha ya Waarabu kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunapozungumza maisha haya, huwa zama hizi tunaziita asrul jahili. Asrul jahili pengine tukifasiri Kiswahili ni zama za ujinga, lakini si tafsiri ambayo ni safi zaidi, bali maana ya asrul jahili alfatratu zamaniya allati sabaqat dhuhur alislam. Asrul jahili ni zama au wakati uliopita kabla kuja Uislamu, kabla kudhihiri Uislamu, kabla kuteremka Qur'an. Ule muda ambao watu walikuweko haijateremka Qur'an, baada raf'i Isa alayhi salam ila mab'ath an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka Nabii Isa aondoke ulimwenguni, fatra hiyo mpaka kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam ni fatra ilikuwa wanadamu wamezama katika mambo mengi ya jahiliya, ya kujua ukweli ni upi. Tunapozungumza maisha ya Waarabu kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutaanzia wapi? Sehemu ambayo tutaanzia, tuangalie inqisam al-Arab ila tawaif diniya qabla al-Islam, Waarabu walivyogawanyika imani zao, Waarabu walivyokuwa na dini tofauti na imani tofauti, na wanagawanyika makundi mengi, lakini tutaje baadhi yake. Zama hizo Waarabu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na imani tofauti na akida zao. Baadhi ya makundi katika dini zao tunaweza taja makundi manne: alwathaniyun, almulhidun, alyahudiyya walmasihiyya. Kundi la kwanza alwathaniyun, kundi la pili almulhidun, kundi la tatu alyahudiya, na kundi la nne almasihiyya. Almulhidun hawa ni kina nani? Hum alladhina kanu lam yu'minu billah biwujudi alaliha. Mulhidun hawa walikuwa hawaamini kuwa kuna Mungu aslan, hawaamini kuweko Mungu, yani wacha ilahu al-ardh, ilahu khaliqu as-samaa wal ardh, wao hawaamini miungu yoyote. Lam yu'minu biwujudi al-aliha, swala la Mungu wamelikataa wa aina yoyote. Sasa wao walikuwa na imani gani na dini gani? I'taqadu anna al-alama abadi, imani yao wanaamini kwamba huu ulimwengu uko tu hivi basi, yani tumeupata ulimwengu unakwenda hivyo basi tunaishi hivyo, hakuna mengine. Hawa wanaita mulhidun, hawakubali mambo ya dini wala suala la miungu ambayo ya kuabudiwa. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, alyahudia, ni imani ya Kiyahudi. Vipi inakuja imani ya Kiyahudi? Na tunawazungumza Waarabu, tukijua Mayahudi ni jinsi nyingine. Tarikhi inavyoeleza ni kuwa Mayahudi baada ma turidu min al-Quds tawajjahu ila Filastin wa Suria wama ila dhalik. Mayahudi walipotimuliwa Qudsi, walitoka kwenye ardhi ile wakateremka sehemu ya Palestine, wakaingia mpaka Syria, wakatawanyika kwenye nchi ambazo kwenye miji ya Waarabu, na kila wanapokwenda wanaacha athari ya ile dini yao.
Kwa sababu yoyote anayeishi na watu huathiri na huathirika, na mwanadamu ana tabia ya kuathirika na kitu anachokiona kila wakati. Huathirika mwanadamu na yule anayeishi naye. Ndio Uislamu ukakukataza wewe kufuatana na mtu mbaya, kwa sababu lazima utaathirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika hadithi zake, anatuambia mathalul jalisi salihi wa jalisi su kanafikhil kir wa ba'i almisk. Mtume anasema hufai wewe kama mu'min ufuatane na asiyekuwa na Uislamu na dini sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ukiwa mu'min, rafiki yako awe mu'min. La yashabuka illa mu'min wala yaakul ta'amaka illa taqi. Kwa sababu ile dini itaathirika na rafiki ambaye ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano, anasema rafiki mzuri ni kama anayeuza manukato na rafiki mbaya ni kama mfuaji vyuma. Unapokaa na muuzaji manukato, ni lazima wewe utaondoka na harufu nzuri ama utanunua kwake. Na ukikaa na mfuaji vyuma, nguo zako utakuwa unanuka moshi ama itaungua nguo yako, ondoke pale umechafuka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaru ala dini khalilihi falyanzur imru'un man yukhalil. Kwa hivyo rafiki ana athari kubwa. Kwa hivyo Mayahudi walipotimuliwa ardhi ya Quds, walianza kuingia kwenye biladul Arab, miji ya Waarabu, mfano Syria na sehemu zingine, wakatambaa sehemu nyingi mpaka Madina. Qur'ani inatueleza habari zao, walikuwepo kule. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna surat al-Hashri, suratan kamila tatahaddathu an qabail al-yahud. Hii sura karibu aya zote kidogo mwisho mwisho imezungumzia habari ya kabila ambalo lilikuweko Madina, Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab min diyarihim liawwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah faatahum Allah min haythu lam yahtasibu. Paka mwisho wa aya. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeye ndiye alikuwa na uwezo na nguvu, amewatoa Mayahudi ambao amewaita ahlul kitab min diyarihim, katika ardhi yao, katika miji yao walikuwa wanaishi, na nyinyi hamkuwa na nguvu ya kuwatoa ila ni nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguvu gani? Mwenyezi Mungu adkhala fi qulubihim ar-ru'b, aliwatia hofu wakawaogopa kupambana na nyinyi, hali ya kuwa wao ni mashujaa wa vita, wana silaha, wana uwezo na nguvu ya mali na nini. Hawa wanaozungumzwa hapa katika aya ni kabila moja linaitwa Banu Nadhir. Walikuwa wanaishi mtaa mmoja ndani ya Madina, na ulikuwa mtaa mzuri kweli kweli, kwa sababu hawa Mayahudi waliimarisha sehemu ile, walikuwa na mashamba ya mitende mingi na walikuwa na biashara kubwa kubwa, wameshikilia uchumi wa Madina. Na kulikuwa na wenzao Mayahudi wanaitwa Bani Quraidha, wengine Banu Qainuqa. Kwa hiyo Mayahudi waliingia kwenye miji ya Waarabu, ikawa sababu i'tanaqa alyahudiyya ba'd alarab, ikawa baadhi ya Waarabu wameathirika na dini ya hawa watu wakashika Uyahudi. Kwa hivyo kuna Waarabu ambao walikuwa na imani ya Kiyahudi. Alafu imani nyingine almasihia. Imani almasihia ni wale waliokuwa na imani wakifuata mfumo wa dini ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ingawaje hawakuifuata kiukamilifu. Waarabu walipata vipi imani hii, imani ya Masihia? Tarikhi inaeleza kwamba kuna kabila ambazo walihama, kabila ambazo zilihama sehemu ya Ghassan, Sehemu ya Ghassan ni maeneo ya Yaman. Hajarat qabailu min Ghassana ila al-Hijaz, hizi kabila zilihama sehemu ya Ghassan na wakaja maeneo ya Hijaz. Hijaz ni maeneo ya Waarabu, maeneo ya Makka, Madina. Na walipokuja kama vile vile Uyahudi wakawaathiri watu wengi na imani yao, na ilikuwa hasa akida hii au imani hii imekita mizizi zaidi katika biladul Yaman, katika miji ya Yaman, sehemu kama tulivyoeleza Najran, kulikuwa na wafuasi wengi wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo walipotoka kule kuingia katika miji ya Waarabu wakaweza kuacha athari ya hii dini yao. Alafu imani ya nne, alwathaniyun. Wathaniyun alladhina kanu yaabuduna al-asnam, ni watu ambao walikuwa wao wakiabudu masanamu, washirikina, walikuwa miungu yao ni masanamu, yaabuduna al-asnam, hawa ni wathaniyin. Waarabu historia yao na masanamu ilianza vipi? Tarikhu al-asnam inda al-arab, ilipatikana vipi imani hii? Tunapofanya utafiti katika vitabu vya tarikh, wanasema almuarrikhun, mtu wa kwanza aliyeanzisha imani potofu hii alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Amr bin Luhai. Amr bin Luhai alikuwa nani kwa Waarabu? Kana zaimu kabilati Khuzaa. Huyu bwana alikuwa ni kiongozi wa kabila moja ya Kiarabu inaitwa Khuzaa. Na Amr bin Luhai ahabbahu nnas, watu walimpenda sana, yani nyoyo za watu zilimwelekea wengi wa Waarabu. Wadanu lahu, mapenzi yakawa makubwa mpaka wakawa wanamsikiza lolote atakalosema. Unajua tena mwanadamu anapopenda kitu huwa ni tabu kweli kweli. Unapompenda mtu amekaa rohoni mwako, basi maneno yake unayona tamu kweli kweli, analolifanya unaona raha. Hata wakati mwingine unaigiza mambo yake, unaweza kumuigiza hata kuzungumza kwake, unaweza kumwiga mambo mengi yake, unaweza hata ukawa unavaa kama anavyovaa, mifano ambayo inaonekana. Sasa huyu bwana kwa kuwa alipendwa na Waarabu wakamkubali mzima mzima, yeye lolote analolifanya kwao linakuwa ni jambo la maana. Na kwa nini iwe hivyo? Dhanna minhum annahu min akabir alulama wa min afadil alawliya, walikuwa na dhana ya kwamba huyu bwana ni miongoni mwa wasomi wakubwa, Amr bin Luhai. Kisha sikuwa msomi tu, bal min afadhil alawliya, alikuwa ni miongoni mwa wali wa mawali, yani watu wenye daraja. Mtu anapokuwa amechukuliwa cheo cha uwalii ni mtu mkubwa, lau hata hatajaribu kuwatuliza watu wake, kufikia mahali wakati mwingine kuabudiwa kwa kuona kwamba ana baraka nyingi, ana mambo matukufu mengi, basi huwa ni tabu sana. Kwa hivyo walikuwa wakimuhesabu Amr bin Luhai kuwa ni katika wasomi wakubwa na ni mtu ambaye ana daraja kwa Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa wali. Bainama lam yakun bihadhihi surati mutlaqan, ambapo Amr bin Luhai hakuwa na sifa hiyo kabisa. Lam yakun aliman wala lam yakun waliyan, hana wali wala hana ilmu yoyote, lakini dhana zao ziliwabeba hivyo, wakamheshimu na wakampenda sana. Amr bin Luhai aliwahi kusafiri wakati mmoja kwenda Sham, waraahum yaabuduna al-awthan. Alipokwenda sehemu ya Sham aliwakuta watu wanaabudu masanamu, fastahsana dhalik, Basi aliliona jambo zuri, ilifurahisha sana ile ibada ya masanamu, ilimpendeza ikamvutia kweli kweli, akaona raha. Amekaa kule ardhi ya Sham, alipoamua kurudi, ada wa maahu Hubal, ameamua asiondoke tu hivi hivi. Mtu anapoishi sehemu fulani, anapokuja huja na baadhi ya vile vitu alivyotoka navyo kule. Hata Nabii Adam alayhi salam alipoteremka katika ardhi, kuna baadhi ya mambo fulani yalipatikana kupitia kwa Adam. Sasa aliporudi, alirudi na sanamu anaitwa Hubal. Katika vitu thamani Amr bin Luhai alivyoona abebe aende navyo kwa watu wake, alibeba sanamu anaitwa Hubal. Sanamu huyu alipokuja naye Makka, ja'alahu fi jawfi al-Kaaba, alimweka ndani ya al-Kaaba, ikawa ni Mungu, hakuna mahali anastahiki kukaa ni ndani ya al-Kaaba, kamweka pale ndani. Na huyu katika pengine katika yeye kumbeba aje naye, ama pengine ni ajali, alivunjika mkono mmoja, mkono wa kulia, yule Hubal, yule Mungu. Wa adrakathu Quraish kadhalik, Maquraish walimpata Hubal akiwa hivyo, faja'alu lahu yadan min dhahab, Maquraish wakamtengenezea, yani wakautengeneza ule mkono kipande cha dhahabu, yani ulikuwa nusu, wakaukamilisha ule mkono kwa dhahabu. Sasa huyu Hubal kana awwala sanamin lilmushrikin, ndio sanamu wa kwanza mushriki al-Arab, yani ndiye sanamu wa kwanza aliyechipuka, aliyeonekana na aliyejulikana kwa Waarabu, bali sio wa kwanza tu, a'dhamahu wa aqdasahu indahum, alikuwa ndiye sanamu mkubwa sana mwenye taadhima na heshima kubwa, na walikuwa wakimtakasa sana kuliko Waarabu. Ndiye sanamu wa kwanza, akawa yuko katika Al-Kaaba, ndani ya Al-Kaaba. Thumma tawala dhuhuru al-asnam, alafu baadaye sasa kukaanza kuchipuka miungu wengine, yani masanamu wengine, ikaanza masanamu yakaanza kujitokeza, na wanavyotueleza wana tarikh wanasema kana min aqdamiha Manat, miongoni mwa masanamu waliokuja mwanzo mwanzo baada ya huyu Hubal alikuwa ni sanamu anaitwa Manat. Manata ndiye sanamu aliyetokezea mwanzo mwanzo katika wale miungu wakubwa. Wa kanat lihudhail wa Khuzaa, na huyu Manata alikuwa ni mungu hasa wa kabila mbili, Hudhail na Khuzaa. Hawa ndiye mungu wao. Thumma ittakhadhu Lata bitaif, alafu akatokezea mungu wa pili ambaye huyu aliitwa Allat, Allata. Lata ni mungu wa pili ambaye alikuwa maeneo ya Taif. Wa kanat li Thaqif, na huyu alikuwa ni mungu wa kabila la Thaqif. Taif kabila kubwa maarufu ni Banu Thaqif. Kwa hivyo mungu wao ni mungu wa watu wote, lakini hasa huyu ni wa kina Thaqif, anaitwa Manata. Thumma ittakhadhu al-Uzza, alafu mungu wa tatu akatokezea mungu mwingine anaitwa Uzza. Mungu huyu alikuwa wapi? Kanat biwadin min Nakhla, alikuwa maeneo ya Nakhla. Nakhla ni baina Taif na Makka. Kwa hivyo sehemu hii alipatikana mungu wa tatu mkubwa wa mwanzo mwanzo anaitwa Uzza. Wa kanat li Quraish, na huyu ndiye alikuwa mungu wa Maquraish. Haula al-asnam al-thalatha bilidafati ila Hubal akbaru awthan al-arab. Ulama tarikh wanasema hawa miungu watatu hawa, Manata, Lata na Uzza, ndio Ukiongezea na Hubal, ndiyo miungu mikubwa ya Waarabu, ndiyo masanamu ya mwanzo yaliyochipuka. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani aliwataja hawa masanamu watatu kulingana na ukubwa wao na umaarufu kwa Waarabu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja katika surati An-Najmi aya ya 19 na 20. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, afara'aytumul lata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wal untha tilka idhan qismatun dhiza. Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja katika hii sura miungu hawa kwa majina yao. Anasema Allah, hebu nipeni habari, niambieni vizuri, hivi huyu Manata na Uzza, afara'aytum Lata wal Uzza, Mungu huyu Lata na Uzza, wa Manata na Manata athalitha al-ukhra, ambaye ndiye Mungu mwingine mkubwa watatu. Sababu Mwenyezi Mungu aliwataja kwamba ni miungu watatu, na Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza habari ya hawa miungu aliwaambia Waarabu, mnachoshangaza nyinyi, hii miungu in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Hii si miungu, ni madai yenu tu, ni majina mmeabuni nyinyi, huyu mkamwita Manata, huyu mkamwita Lata, mkaita huyu Uzza. Nyinyi na babu zenu ilikuwa ni tabia yenu, na wala si miungu, wala hawana uwezo wowote. Mwenyezi Mungu anasema linaloonekana hapa ni watu wanafuata tu hawa ya nafsi zao, wameamua wabuni miungu, basi ikawa ndio miungu wanaoitegemea na kuiabudu. Kwa hivyo hii ndiyo historia ya kupatikana masanamu kwa Waarabu kupitia kwa bwana Amru bin Luhai. Alikuja na ahadu asnami Sham, alikuja na mmoja masanamu wa Sham ambaye ni Hubal, akamleta pale, akaanzisha mfumo kama huu, na fakathura fihim wa kathurat fi kulli buqa, basi ibada ya masanamu ikaanza kuendea na kukua, masanamu wakaanza kuwa wengi, badala ya hawa wanne wanaojulikana, sasa ikawa kila mtaa wana sanamu wao. Ikaendelea ikafikia mahali kwamba kila ukoo fulani wana mungu wao, wana sanamu wao. Ikakuwa mpaka kila boma ndani ya nyumba huwa wana sanamu wao, kila boma, yani baba na familia yake wana mungu wao, anakuweko, wanamtengenezea, wanamtengea chumba kamili, ni nyumba ya yule mungu, wanaishi naye ndani ya nyumba, wanaomba baraka kwake, wanaomba kheri zake na nini. Ili ni jambo lienea sana kwa Waarabu, na uhakika yani ukiangalia namna walivyokuwa wakiwachukulia wale masanamu, wakiwaheshimu na kuwapigia magoti na kuwalilia, ni mambo ya kijinga, ndio yanaitwa hayatul jahiliya, maisha ya ujinga. Tukitoa mifano utaamini kwa mambo ya ujinga. As-sahabiyu al-jalil Abu Dharr al-Ghifari ridwanullahi alayhi, kuna miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna sahaba mmoja maarufu sana anaitwa Abu Dharr, amepokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwahi kupitia maisha ya jahiliya. Alhamdulillah, Uislamu wetu usafi, umezaliwa fi hadhirati alislam, umeinukia, maneno yako ni nini? Raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Lakini kuna watu uhai wao uligawanyika nusu kwa nusu, nusu ya umri asha fil jahiliya, Na nusu ya umri mwingine aisha fil Islam. Mfano wa miongoni mwa masahaba Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Abu Dharr al-Ghifari katika boma yake au katika boma yao kulikuwa na Mungu yuko ndani ya nyumba. Taqaddama dhata yawmin liyuqaddim, dhahaba dhata yawm liyuqaddima alqurbat walwala lisanamihi. Abu Dharr siku moja ameenda chumbani mwa yule Mungu, anampelekea qurbat, yani sadaka, walwala, kwenda kule kama yani kumwabudu, kuomba baraka kwake, kuonyesha kwamba ana mapenzi naye makubwa. Ameingia kwake kule. Alipoingia ndani ya chumba yuko yule sanamu, wajada balalan fi ra'sihi. Abu Dharr al-Ghifari ameshtuka, amekuta yule sanamu kuanzia kichwani mpaka mwili mzima ameloa maji. Abu Dharr al-Ghifari ile hali ikamuudhi, alitoka na hasira, akawa anapayuka kweli kweli na kutafuta nani, man sakaba almaa ala alilah, nani amemwagia maji Mungu, nani amekuja fanya hivi? Sakaba almaa ala alilah, amekuja akamwagia maji Mungu huyu. Basi anauliza, anatafuta nani, hapati majibu. Baada ya muda kidogo, Abu Dharr al-Ghifari yajidu Thalaba yatufu bilbait, akamwona Thalab, Thalab ni mbweha, akamwona anazunguka zunguka pale kwa boma. Waqafa madhushan, Abu Dharr alishtuka, akashangaa, akasema la, ni kumaanisha huyu mbweha alimkojolea yule Mungu, sababu hakuna mtu anaweza mmwagia maji. Abu Dharr kaja fikra anna thalaba balat ala sanam, huyu mbweha ndiye alimkojolea. Abu Dharr al-Ghifari akarudi ndani ya chumba akachunguza vizuri kuhakikisha kwamba amekojolewa na yule mbweha. Abu Dharr al-Ghifari alisimama akamwangalia yule sanamu akasema, arabbun yabulu thu'lubanu ala ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu. Anasema arabbun yabulu thu'lubanu ala ra'sihi, inakuwaje tena Mungu akojolewe na mbweha kichwani? Inakuwaje? Vipi iwe hivyo? Falau kana rabban kana yamna'u nafsahu, huyu angelikuwa kweli ni Mungu angelikataa na kujitetea. Atakojolewa vipi? Wewe mtu atakujaje kukojolea? Tena ukojolee kichwani, utakubali vipi? Sasa Mungu akojolewe vipi kichwani? Asema Abu Dharri, lau kana rabban, kama kweli huyu ni Mungu, kana yamna'u nafsahu, angelijitetea asifanyiwe hivi. Fala khaira fi rabbin naatu almatalibu, ana khairi gani Mungu ambaye mwenyewe anashindwa, hawezi kutatua na kujilinda na dhiki na shida? Yani Mungu ambaye hawezi jisaidia yeye, anaweza kunisaidia vipi? Anaweza tatua vipi shida zangu? Bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa ghalibu. Kuanzia leo nimejitenga, nimewakana masanamu wote walioko katika ardhi hii. Wa amantu billah, sasa namwamini Mwenyezi Mungu alladhi huwa ghalibu, ambaye ndiye Mola mwenye nguvu, analolitaka linakuwa. Ikawa hii ni sababu Islam Abi Dharr. Abi Dharr al-Ghifari amebahatika kuwa hii ndio sababu ya yeye kuingia ndani ya Uislamu. Kuanzia siku hiyo akawa Muislamu. Lakini angalia wakati anamwabudu ile sanamu alikuwa mjinga kiasi gani Abu Dharr, asrul jahili. Mwingine Mzee katika yani sayyidul min sadati Bani Salama wa sharifun min ashrafihim, bwana mmoja katika Bani Salama alikuwa ndiye mzee wa ile kabila Bani Salama, alikuwa mtu wa Madina huyu mzee. Alafu ni miongoni mwa watu watukufu, yani anaheshimika kweli kweli katika jamii. Huyu alikuwa na Mungu wake ndani ya nyumba yake, ana chumba anakaa yule Mungu pale na anaangaliwa vizuri na heshima kubwa sana. Mus'ab bin Umair, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Madina ende atangaze Uislamu kule. Mus'ab bin Umair da'wa yake ikaleta natija kubwa, wengi wakaslimu ndani ya Madina. Mke wa huyu Amr anaitwa Amr bin Jumuh bin Zaid bin Amr bin Ka'b, huyu mzee mkewe ameslimu, wakaslimu na wanawe wawili Muadh na Muawidh. Mama na watoto wake ni Waislamu. Sasa ikawa Uislamu wao ni siri, baba asijue, ataleta vurugu. Na yule mzee alikuwa a'raj, alikuwa ana ulemavu kidogo, mguu wake mmoja mbovu. Sasa mama ikawa anawatahadharisha wale watoto, msisubutu kuzungumza maneno juu ya Uislamu, baba yenu akajua, atawaharibia raha kabisa, kwa siri. Lakini wale watoto wanakerwa baba yao, kwa nini ataabudu sanamu na yeye ndiye ana haki awe wa kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wakakutana na rafiki yao anaitwa Muadh bin Jabal, sahaba ambaye baadaye alikuwa al-ali a'lamu an-nas bil halal wal haram. Sahaba alikuwa ni mwanachuoni alisifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muadh bin Jabal, wote walikuwa marika, ni vijana wakati huo. Muadh na Muawidh wamekutana na Muadh bin Jabal, wakaeleza ile shida iko nyumbani kwao, mzee wao anaabudu sanamu na nini. Sasa wakakaa chini kufanya fikra, watamtoa vipi yule mzee kwenye ujinga anaoendelea nao, kwenye ibada ya sanamu. Wakakubaliana kwa pamoja kazi watakaoifanya. Kanu yudlijuna bil-laili ala sanami Amr fayahmilunahu wayarmunahu fi hufari Bani Salama. Walivyopanga ile njama ni kwamba watamgoja yule mzee usiku amelala, akiwa anakoroma, wanaingia ndani ya chumba, wanambeba yule sanamu, wanatoka naye usiku, wanaenda naye kwenye jaa, wanamtupa kule. Tena wanamtupa munakisan ala rasi, kichwa chini amelala, na kwenye jaa kuna uchafu wa kila aina, anatupa pale yule Mungu. Wakaanza siku ya kwanza wakafanikiwa kumbeba yule sanamu, wakamtupa kule. Alipoamka Amr bin Jamuh amerauka kwenye Mungu wake atoe shukrani zake, ameamka mzima. Alipoingia Mungu hayupo. Mzee alirukwa na kichwa, akili zilimruka, akawa ananguruma ndani ya nyumba. Wailakum man ada ala alihatina, nani amefanya uadui huu? Nani alimfanyia uadui Mungu wetu? Yuko wapi Mungu? Anatafutwa, haonekani. Yani maisha ya ajabu sana. Mzee akamtafuta yule Mungu haonekani, basi akatoka akaanza kumtafuta, akazunguka, fawajadahu mulqan munakisan ala rasi, akaenda kumpata kule ametupa maskini kwenye jaa, kichwa kimezama kwenye uchafu na nini. Amr bin al-Jamuh mtu mzima, yani mtu na busara zake, akhadhahu, alimbeba yule Mungu akaenda naye nyumbani, faghasalahu wa tahharahu wa tayyabahu, akamuosha yule Mungu vizuri, akamsafisha ule uchafu na nini, akampiga perfume nzuri, akambeba akamrudisha pale. Akamwambia, ama wallahi law anni a'lamu man sana'a bika hadha la akhzaituhu. Kaambia bwana, samahani, usije yani hasira zako zisije zikaja kwangu mimi simo. Wallahi lau ningemjua huyu aliyekufanyia hivi ningemfedhesha, ningemfanyia vibaya.
La akhzaytuhu. Amr bin Jamuh anamwambia Mungu wake, anamuomba samahani. Siku ya pili vijana wakambeba, alipolala mzee akabebwa Mungu akatupwa kule. Asubuhi ametoka, alipomkosa akajua mahali alipompata jana, akaenda kule akampata vile vile ametupwa, akambeba akamrudisha. Sasa alipokuwa anaenda kulala, akhadha saifahu wa allaqahu ala unuqi. Sasa siku ya tatu, yani kuamkia siku ya tatu, Amr bin Jamuh alichukua upanga wake akaenda akamfunga kwenye shingo yake ule upanga, akamwambia in kana fika khairun famtana fahadha saifu ma'ak. Akamwambia bana, sikiza, kama wewe una khairi na wewe ni Mungu mwenye nguvu zako, jitetee bana, usikubali kutolewa hapa utupwe nje mahali pachafu. Upanga huu uko nao nimekupa, famtani. Basi Amr bin Jamuh akaenda kulala. Muadh bin Jabal, Muadh bin Amru na Muawidh walikuja ile masaa yao, mzee analala. Fa akhadhu saifa min unuqi sanam, wakautoa ule upanga kwenye shingo yake. Wa akhadhuhu wa wathaquhu bikalbin mayitin faqaranuhu bihabl. Sasa mara hii waliamua kufanya vibaya kabisa, walimchukua ile sanamu wakaenda naye, wakapata mzoga wa umbwa, wakachukua kamba wakamfunga pamoja na ule mzoga wa umbwa, wakamburuta wakamtupa kwenye ile jaa, wakamwacha pale, akalala pale. Amr bin Jamuh alipoamka asubuhi, upanga uko kando na Mungu hayuko. Basi angekuwa ameenda na upanga wake pia, upanga uko kando, ameenda yule Mungu ametolewa, hayuko. Amr bin Jamuh akatoka kumtafuta na hasira. Alipokwenda akamuona amefungwa na mzoga wa umbwa, hakumjongea karibu. Asema wallahi law kunta ilahan ma kunta anta wa kalbin fi wasati bi'rin fi qaran, wewe kama kweli ni Mungu huwezi kuwa pamoja na mzoga wa umbwa mahali pachafu kama hapa, umefungwa pamoja na mzoga wa umbwa, wewe si Mungu, sina haja na imani yako. Amr bin Jamuh akaamua kusilimu, alibadilisha imani yake kama Muislamu. Haya ni maisha ya watu waliokuwa nayo zamani. Ndio ulama wa tarikhi wanasema ni asrul jahili, yani zama ambazo zilikuwa za ujinga, yani mambo ya kijinga mtu anafanya. Hata kuna mwingine mtu akisafiri anambeba Mungu wake, anasafiri naye amlinde kwenye safari. Yani wewe mfano vile unaweka begi yako, kuna shiti lako pale ndani, blanketi yako umeweka na vitu vyako, na yule Mungu unamtia ndani ya begi alafu unambeba. Imani ni kwamba huyu Mungu atanilinda kwenye safari. Sasa nani anayemlinda mwenzake? Ni wewe ama ni yule Mungu anakulinda? Anambeba. Hata kuna mmoja alizidiwa na njaa njiani, akakumbuka kwamba yule Mungu wake ametengenezwa na ajwa, tende zilikuwa tamu kweli kweli. Baadhi ya riwayat wanamtaja ni Umar ibn Khattab. Alipozidiwa na njaa amekumbuka kwamba yeye ana Mungu, lakini yule Mungu ni chakula, ni tende za ajwa. Basi akaanza kumkata mkono, anakula kidogo, akienda anakata kipande cha mwili wake, na huyu ndiye Mungu ambaye anamtegemea katika maisha yake. Kwa maisha ya ajabu sana. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa Waarabu, masanamu ilikuwa ni miungu wakiwa nayo ndani ya majumba yao. Sasa swali, hal kana al-arab yu'minuna billah? Je, hawa waliokuwa na haya masanamu na miungu hii walikuwa wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Jambo la ajabu kabla kujibu hili swali ni kwamba pamoja na hali hii tuliyoeleza, ma intishari al-asnam, masanamu walivyoenea mpaka ndani ya majumba, lam tazal al-arab tuadhimu al-Ka'bata al-musharrafa, bado Waarabu wanaitukuza al-Kaaba, wanaiheshimu kweli kweli.
Wanaitambua kwamba ni nyumba tukufu, wanaipa heshima zote. Lakini ajabu ni kwamba kanat likulli qabilatin sanaman indaha, kila kabila walikuwa na mungu wao yuko ndani ya Al-Kaaba. Waarabu wacha wale miungu ambao wako nayo mitaani na majumbani, kuna mungu wao ambaye anawawakilisha wao, yule mungu yuko kwenye Al-Kaaba pamoja na Hubal. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuteka mji wa Makka, alipoletewa funguo, alipoingia ndani ya Al-Kaaba, aliangusha yale masanamu, na huku anasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Masanamu yalikuwa 360 ndani ya Al-Kaaba, 360 sanaman. Hii ni miungu ambayo walikuwa nayo Makuraish. Haya masanamu yalikuwa Maka tu. Sasa yule mwingine alikuwa yuko pale miungu, kila kabila mungu wao yuko pale, na wanapokuja katika ibada ya hija ni maana yuko mungu wao pale. Sasa Waarabu hali hii walikuwa wanamjua kweli Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwamini Mwenyezi Mungu. Jawabu ni kwamba ajabu, Waarabu katika ufedhuli wao na ujinga huu walikuwa na imani na Mwenyezi Mungu, yani hawaamini anna al-asnama hiya allati khalaqatuhum au khalaqat al-kawn, hawakubali kwamba haya masanamu ndio yaliwaumba wao au masanamu yaliumba ulimwengu huu. Bal yu'minuna billahi khaliqan, walikuwa naamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Wala wana uhakika kwamba hawa masanamu hawana uwezo wa kuumba mbingu na ardhi, hawana uwezo wa kuumba binadamu, hawana uwezo wa kuumba bahari, kuumba majabali. Wanaamini kwamba kazi hiyo aliyeifanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasarraha alquranu alkarim bidhalika fi aladid min alayat, na Qur'ani inatoa ushahidi kweli wa maneno kwa ndimi zao. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Az-Zumar, surati Al-Ankabut aya 61 anasema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Allah anasema wala in sa'altahum, lau utawauliza hawa, man khalaqa as-samawati wal ard, nani aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeziumba hizi mbingu na ardhi, wasakhara ash-shamsa wal qamar, na nani anayeliendesha jua na mwezi, la yaqulunna Allah, bila mshangao watasema ni Allah aliyeumba jua na mwezi, ardhi ni Mwenyezi Mungu Allah. Mwenyezi Mungu anasema fa anna yufaku, basi kwa nini wanapotoshwa hivi? Sababu ni nini? Wanageuziwa kibao waabudu sanamu, na wanajua mwenye uwezo ni khaliqu samawati wal ardh, aliyeumba mbingu na ardhi ndio ana haki ya ibada, ilahun qadir. Fa anna yufakun, watu wazima na akili zao, kwa nini wapotoshwe wakubali jiwe walilolichonga wao iliwe Mungu? Haya ndio maajabu. Allah anauliza fa anna, akili zao ziko wapi? Uhakika hawakutumia akili, walikuwa wanakwenda kijinga tu, yani ilikuwa mambo ya kijinga wanayofanya. Fa anna yufakun. Sasa wakiwa na imani kama hii, wanajua Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye aliyeumba wao. Ushawishi wa ibada sanamu ulikujaje? Wa kwanza ni shaitani. Shaitani alicheza pati kubwa ya kuwatoa wanadamu katika msimamo wa kumwabudu Mola mmoja, waabudu masanamu, ash-shaytan wa sadanatul asnam. Alafu na wale walinzi wa masanamu, wale wanaokaa na wale masanamu. Ulama wanasema alqaw fi rawihim annaha tuqarribuhum min rabbihim, waliwapa fikra wenzao kwamba haya masanamu yanawaleta karibu na Allah, yani hawa ndio kwa kuwa wako karibu Basi wanasikia maombi yenu haraka na wao wanayafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliwajenga fikra hizo, sheitani aliwapa wahai huo, akawapa fikra hizo. Allah subhanahu wa ta'ala, aya ya 3 katika surati Zumar, anazungumza maneno haya, anasema ala lillahi ad-dinul khalis walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ala lillahi ad-dinul khalis, ukweli ulio wazi na kila mmoja anajua kwamba dini ya haki, dini safi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Na hiyo ni imani ya kila kiumbe. Alichukua ahadi kabla hajakuja katika alamu dunia, alipokuwa katika alamu dharr, Mwenyezi Mungu alizikusanya roho ambazo zilitoka mgongo wa Adam, akawauliza alastu birabbikum qalu bala. Lakini sasa wanasema nini? Allah anasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, wale walio wafanya masanamu ni miungu, wamejitengenezea vitu vingine kuwa ni miungu. Unapouliza kwa nini muabudu masanamu, wana faida gani kwenu? Jawabu lao wanasema nini? Ma na'buduhum, hatuabudu hawa masanamu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Lengo ni kwamba hawa watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, yani maombi yetu yafike haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo imani yao ni kwamba wale masanamu wanashirikiana na Allah, wanachukua maombi ya watu na kufikisha kule. Tena wao wanasema wale miungu, yani wanasikia haraka kwa sababu si Mungu mmoja wanamuomba, na kila Mungu ana wadhifa wake. Kwa hivyo anabeba haja yako anapeleka, mwingine anachukua haja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na sauti ya Mungu mmoja, walimshangaa kweli kweli, wakamwambia nini? Ajala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Hakuna jambo la shangaza kama madai ya Muhammad ati Mungu tumuombe Mungu mmoja sote, haja zetu na shida zote tumuombe kwa wakati mmoja Mungu huyo mmoja. Ni wapi atasikiliza, atatatua shida hizo? Wao wana miungu mbalimbali tofauti. Kwa hivyo hii ndio ajabu, wanajua Mwenyezi Mungu ndiye muumba, lakini wakawafanya masanamu ni miungu na wakawa na imani na ile miungu kweli kweli. Sasa jambo ambalo la ajabu, ala rughmi min hadha shirki albayyin, angalia ushirikina huu ulivyo na imani ya Waarabu walivyo, walipokita kwenye shirki ya masanamu. Ajabu ni kwamba baqiya min al-arab man ya'budu Allah ala dini Ibrahim alayhi salam. Katika mazingira haya haya ya bia wathania, mazingira machafu ya masanamu na nini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuna wale waliowajalia akili zao zimebaki katika usafi, ala naqain wa safa, bongo zao safi, wameweza kujua dini gani ya haki, ni imani gani ambayo mtu atakana awe nayo, wakawa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tofauti na watu. Qul innal huda huda Allah. Allah subhanahu wa ta'ala jumla ufalme wake, yahdi Allahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu humuongoza anayemtaka, humfikishia nur aliyoko kwenye giza katikati, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo kwa Mwenyezi Mungu, wama dhalika ala Allahi biaziz, Mwenyezi Mungu hashindwi hivyo. Haimaanishi kwamba mtoto anapozaliwa fi baiti alim failusuf, amezaliwa ndani ya nyumba ya mwanachuoni mcha Mungu, lan yastatia an yanharifa an aljada, kwamba hawezi potea yule kijana, la. Na haimaanishi kwamba mtoto anaweza zaliwa ndani ya nyumba ya mtu mushrik kafir asiwe mcha Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu rahisi sana. Angalia shairi anasema nini? Famusa alladhi rabbahu fir'aunu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu, famusa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun Wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursal. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametuzungumzia Musa wawili. Musa mmoja nabiyun karimun min uli al-azm, ni mtume ana daraja kweli. Wa kallama Allahu Musa taklima, nabii aliyepewa Taurat, nabii alikuwa akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Unamjua nani alimlea Musa? Man rabbahu wa man hadanahu wa aina tara'ra'a Musa wa aina nasha. Maajabu ni kwamba huyu nabii huyu aliyekuwa na daraja mpaka anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, rabbahu Fir'aun, mlezi wake alikuwa Fir'aun. Tarabba wa tara'ra'a wa nasha'a fi baiti Fir'aun, mlezi wake alikuwa Fir'aun. Wewe tukuulize swali, aliyelelewa na Fir'aun atakuwa nani? Kwa dhana yako na akili yako, jawabu lako la haraka, mtoto akilelewa na Fir'aun, kama vile Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu tofauti. Firaun alimlea Musa, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akawa nabii, tena sio nabii nabii tu, la, alikuwa ngazi katika wale ngazi za juu watano. Manabii wakubwa ni 25, watano walikuwa ngazi za juu, alikuwa miongoni mwa listi hiyo. Aliyemlea ni Firaun. Alikuwaje nabii huyu na amelelewa na Firaun? Muulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa wasalat alhidayah ilayhi, alipata hidayah namna gani Musa? Sasa ukishangaa na Musa, mke wa Firaun alikuwa mu'mina, alikuwa muwahida. Mke wa Firaun alikuwa ni Muislamu. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun, mke wa Firaun alikuwa Muislamu. Na Musa mwingine alielezwa na Qur'ani ni Musa Samiri. Musa Samiri, Bani Israila walipovukishwa ile bahari ya Lughariki Firaun, walipokwenda kule kuanza maisha yao mengine, Nabii Musa amekwenda miqat, wameachwa na Harun. Musa Samiri akatengeneza ijlan, ametengeneza ndama, alimtengeneza na dhahabu. Bani Israila wale wake zao walipokuwa wanataka kutoka kukimbia, waliazima huli min Bani Israila, mapambo, dhahabu zile, vipuli, mikufu ya dhahabu na nini, ili kuwaficha macho kwamba wameazima kwamba wana sherehe, wana harusi na nini, wasijue kwamba kuna mipango iko ya kukimbia. Sasa zile dhahabu wakienda nazo zikawaletea shida, sababu ni kama aina ya dhulm, mdanganya mtu kenda na mali yake, athari yake ikawa mbaya kwao. Zile zile dhahabu zikawaletea nuksi. Musa Samiri akatengeneza ndama kutokana na zile dhahabu, akamwambia hadha ilahukum. Musa bana amewakimbia, ameenda kumtafuta Mungu wake. Mungu huyu Musa anakwenda kumtafuta Mungu wake, hajui alikomwacha. Kwa hivyo mwabuduni huyu Mungu. Tena amemtengeneza yule ndama na anatoa sauti kama ng'ombe yuko hai kabisa, lahu khuwar. Akawatia Bani Israeli katika shirki kubwa, ikawa tabu kwao. Sasa unajua huyu aliyetengeneza kijing'ombe akamwambia ni Mungu, unamjua nani alimlea? Jibril. Mamake Samiri, Musa Samiri, alijifungua fi maghara, katika pango ya jabali, baada mazazi yake alifariki. Mwenyezi Mungu, na kule hakuna mtu aliyemuona, akamwambia Jibril, mshughulikie huyu kijana. Jibril akamshughulikia, akamlea yeye. Rabbahu Jibril, na amekuwa nani? Kafir. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasikitika sana Abu Talib anakufa bila shahada, Mwenyezi Mungu akamwambia innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Achana na kesi hiyo, Abu Talib amekufa, haikuhusu. Afe Muislamu afe kafir, si masala yako. Mwenyezi Mungu humuongoza anayemtaka. Sasa katika maisha haya asrul jahili, walipatikana watu yaabuduna Allah ala dini Ibrahim alayhi salam, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, maisha ya tauhid, tena wanamheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika hao alikuwa bwana mmoja anaitwa Zaid bin Amr bin Nufail, Mwarabu katika Makka, Quraish. Zaid bin Amr bin Nufail Alikuwa na imani ya Sayyidina Ibrahim, lakin lam yakun liyaqdira ala da'wati ila Allah, lakini alikuwa hawezi kuitangaza imani yake fi wasati sanadid al-kufr, hawezi kusubutu asimame katikati mwa mabonyenye wa Kiquraish ambao wao ndio sada, ndio mabwana walioitawala Maka. Alikuwa hawezi kufanya da'wa, awalinganie watu imani hiyo. Amebaki yeye mwenyewe tu anaabudu anavyojua ni dini ya haki na kusikitika watu wakiabudu masanamu. Aliweza kulifanya dogo, alaibu ala dhabaihim, alikuwa akiwakosoa Makuraish juu ya vichinjo vyao. Wanapochinja, Zaid bin Amr bin Nufail anapata nafasi, anamwambia inni lastu akulu mimma tadhbahuna ala ansabikum, mimi siwezi kula wanyama mmewachinjia masanamu wenu, nyama haramu. La akulu ma dhubiha ala ghairi ismillah, mnyama akichinjwa bila jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mimi siwezi kula. Mtamchinjiaje sanamu mnyama ambaye ameumbwa na Allah? Allahu ashatu khalaqaha Allah wa anzala laha min as-samai al-ma wa anbata laha al-kalaa min al-ard watadhbahunaha ala ghairi ismillah. Anaambia nyinyi ni akili gani, busara gani? Kweli ni ungwana, mbuzi ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye ameteremsha maji kutoka mbinguni yakaotesha mimea, akala nyasi huyu mbuzi ambaye imeota katika ardhi. Uhai umetoka kwa Allah. Mnapomchinja mnamchinja kwa jina la sanamu. Kwamba nyinyi si akili hiyo. Huo ndio uwezo alikuwa nao, alikuwa akiwaambia, lakini yalikuwa kiwaudhi Makuraishi, lakini waliona ni nusu shari na ni mtu wanamheshimu, kaona madhara yake si makubwa, achana naye, mwacheni aseme maneno yake خلاص. Na pale ilikuwa watu wamegawanyika tabaka mbili, tabaqat sada wa tabaqat baqiyat an-nas al-adiyin. Kuna watu tabaka mbili, wale mabwana yataalauna ala an-nas, ni wao wana nguvu, wanawafanya watu wengine watumwa, wanalotaka lazima liwe. Ndio kina Bilali walipoamini waliadhibiwa kweli kweli. Kwa nini waamini bila ruhusa yao? Kama Firaun alivyowaambia wale wachawi, amantum lahu qabla an adhana lakum, mumetoa wapi uwezo wa kumwamini Musa kabla ruhusa yangu? Firaun alikuwa aliyan min almufsidin, kuna kiburi kweli kweli. Walikuwa watu kama hawa Makka, ukiwafanya watu watumwa na nini. Basi huyu bwana alikuwa akiamini imani hiyo, fuata dini yake hivyo. Na mwingine alikuwa Waraqa ibn Nawfal, Waraqa ibn Nawfal ibn ammi Khadija radhiyallahu anha, alikuwa na imani ya Nasrania. Waraqa ibn Nawfal ni mmoja katika Waarabu ndani ya Makka, Mquraish, hakukubali ibada ya masanamu, alikataa kabisa. Ikawa yeye anaabudu kwa imani ya Injili, anamwamini Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Qurani bado akawa anaamini imani ya Injili. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopatana na Jibril katika Jabal Nur, ameteremshiwa Iqra. Alipokuja nyumbani, amekuja akhadhahu ar-raw, anababaika kweli kweli, ajui anayosema. Anaambia Khadija, zammiluni zammiluni, anaambia nifunike. Yani Mtume anaona kama amesawazwa, amekutana na shetani mbaya. Mama Khadija akamwambia kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, wewe huwezi kutana na kiumbe mwovu shetani nini, huyo si shetani, mimi wewe ni mtu mzuri, mtu mwema. Akamhesabia maisha yake yalivyo masafi, tabia zake. Alafu ili kumhakikishia amtoe wasiwasi, alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda naye kwa Waraqa ibn Nawfal, akamwambia sasa muelezee huyu amia, mueleze haya maneno niliambia mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza alikutana na kiumbe aliyuko hivi kadha, akamwambia kadha wa kadha, alafu akamsomea zile aya alizoteremshiwa, akamwambia abshir, akamwambia bwana, bishara njema, innaka la nabiyul muntadhar, wewe ndio nabii ulikuwa unangojewa ulimwenguni. Hizi habari ziko ndani ya vitabu, ziko ndani ya Taurat, iko ndani ya Injil. Wewe ndio nabii wa akhir zaman, nabii hadhihi al-umma, Na yule uliyekutana naye si shaitan, innahu namusu alladhi jaa ala Musa wa Isa alayhim assalatu wassalam, ulikutana na kiumbe mtakatifu. Innahu namus. Annamusu ni lugha alivyoitwa Jibril ndani ya Taurat kwa lugha Kisuriania ama Ibrania, lugha zao wanamuita namus. Annamus, Qur'an ilimuita Ruhul Qudus, roho mtakatifu. Wao walikuwa wakimuita annamus, annamusul akbar, malaika mtukufu mkubwa. Akamwambia huyu ni malaika mkubwa sana, na huyu kazi yake safirul anbiya, ndiye balozi baina ya Allah na manabii. Kwa hivyo wewe ikiwa umeteremkiwa na huyu, wewe ndiye nabii wa umma huu. Alafu Waraka akamwambia ya laitani fiha jid'an, akamwambia nasikitika sana, wewe umekuja wakati mimi naondoka ulimwenguni, sina umri ambao umebaki ni kidogo, siwezi kukupata katika yale mazuri ambayo utakuwa nayo na mimi nipate saada katika nuru uliyokuja nayo. Ya laitani fiha jid'an, laiti ningekuwa barbaru nikawa na umri mrefu wa kuishi na wewe nikakutetea. Hina yukhrijuka qaumuk, wakati watu wako watakufukuza Maka. Angalia maneno anazungumza bwana. Mtume akashtuka akamuuliza, awa mukhrijiyahum, watu wa Maka watanifukuza mimi, watanitoa mji wangu nilizaliwa. Wa ana sadiqul amin, mimi ni kipenzi wa Makuraish, Makuraish wote wananipenda, walifukuze kwa ajili gani? Waraka bin Nawfal akamwambia hakuna binadamu atakuja na haya uliokuja nayo illa udia, lazima awe adui na lazima apigwe vita na afukuzwe katika mji. Na ni kweli kabisa, ukisoma Qur'ani, Sayyidina Lut alipokwenda kuwaelekea watu wake, kuambia tauhid, kuwakataza machafu wanaoyafanya, walimwambia nini? Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, watoeni mjini Lut na watu wake. Akhriju ala lutin min qaryatikum, huyu asitukere bwana, mtoeni mjini hapa, afukuzwe yeye na watu wake. Yeye na watu wake walioamini wao ni wasafi, tunawafanya sisi mabaya, watoke watu wache na mji wetu. Lut. Waraka anaambia kila aliyekuja na maneno haya amekuwa adui. Huyu bwana alikuwa na imani hiyo wakati Makuraishi wamezama kwenye ibadatul awthan. Sasa ndugu zangu Waislamu, maisha haya ya Waarabu yalivyokuwa machafu sana, yalivyokuwa maisha mabaya, lakini ajabu, hunaka alkathiru min almahasin wasifat alhamida. Maajabu ni kwamba watu hawa hawa hivi walivyo unavyowasikia, walikuwa na mambo mazuri ajabu, walikuwa na sifa nzuri, walikuwa na akhlaq, walikuwa na tabia ambazo huamini, pamoja na hivyo walivyo. Makuraishi miongoni mwa mambo ambayo wanaelezwa mazaya alhayati alijtimaiya, yani katika mazuri maisha ya Waarabu walivyokuwa kiishi, mambo yao mazuri yanayokumbukwa, tamayazat alarab qabla dhuhuri alislam bisidq, walisifika hawa Waarabu kabla Uislam na sifa ya ukweli, wa nufurihim min alkadhib, na walikuwa wanachukia kusema uongo Waarabu pamoja na shirki yao na kufru. Na tena ni watu walikuwa yani na ajabu, walikuwa wanyama kweli kweli, walikuwa na vituko. Maanake hawa Waarabu hawa walikuwa ni watu wa vita, wakiuana wao kwa wao, walikuwa watu wa kisasi kweli kweli. Kabila hili linakwenda vamia kabila lingine, wanaua, wanawateka watoto na kina mama. Kwao ni jambo rahisi sana. Wa min al'adati sayyi'a almuntashira wa'du albanat, katika tabia zingine chafu ambazo walikuwa nazo, ilikuwa wana tabia ya kuwazika watoto wako hai maskini. Wa'du albanat, walikuwa wamemchukia mwanamke, jinsi ya kike kwao ni nuksi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nahl anapiga mfano namna walivyokuwa na chuki na mbegu ya kike. Anasema Allah, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Anapoletewa bishara mama ni mjamzito, basi watu wanasubiri ajifungue, wajue amezaa mtoto gani. Mwarabu wakati huo yule bibi yake akiwa mkewe akiwa na mimba huwa ni kero kweli kweli, yani hajui atazaa mume atazaa mwanamke. Sasa anasubiri, akifika masiku yale ya kujifungua hujaribu kuwa mbali na watu, haonekani maskani na nini na wenzake, sababu ana wasiwasi. Sasa Allah anasema akizaa yule mwanamke amejifungua, akipelekewa habari mkewe amejifungua, anasikiza. Akiambia amejifungua mwanamke, ile huzuni anayokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anasema dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake unapigwa na weusi, yani ile huzuni inamwathiri mwili mzima, anageuka mpaka lau utamuona vile alivyo. Wa huwa kadhim, alafu amenuna hasira kweli kweli, hazungumzi na mtu. Naona siku yake ni kisrani. Yatawara min alqaum, anatafuta mahali pa kujificha, haonekani kwa machoni mwa watu, anapiga mahesabu peke yake. Yatawara min alqaum, anajiuliza maswali, nifanyeje? Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, amwache aishi na fedheha ama mzike toeke. Ala saa ma yahkumun. Allah anasema alafu uamuzi wao huwa ni mbaya sana wanaochukua. Mwisho ni kwamba huamua yule baba amzike yule mtoto akiwa hai, anamzika akiwa hai, khawfan ala anfusihim min al-ar wa min al-faqr, sababu anachelea fedheha ya maskini, kwamba mwanamke ukimlea itakuwa aibu, wakija maadui wamevamia mtaani atatekwa nyara aende na watu, akazae na kabila nyingine, yani mambo ambayo hayana maana, hana usaidizi wowote, hawezi kuingia kupambana kupigana nini, na kwa tabu. Alafu ukiishi naye vile vile wanaona kwamba pia ni umaskini, basi wanawazika wakiwa hai wale watoto. Haya ni maisha walikuwa nayo, na baadhi ya masahaba waliyapitia mambo kama haya katika maisha yao. Walipokuja katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akawafutia madhambi yale. Na mwanamke wakati wa maisha ya Waarabu kabla ya wahi ya Qur'an, kanat madhlumatan bishaklin am, mwanamke alikuwa anadhulumiwa, hana haki kwa upande wowote, madhluma, ananyanyaswa, anadhulumiwa kweli kweli. Angalia dhulma inayofanyika kwa mwanamke. Qad yati adadun min arrijali wa yadkhuluna ala almar'a, wanaweza kuja wanaume wawe 9 10, wote wanamparaga mwanamke mmoja. Indama yati alwalad hiya takhtaru walidahu, baada mama amebeba mimba na wanajuana, unajua huyu anapitia pale na wale watu 9 7 8 10, yule mama anabeba mimba, akishabeba mimba sasa yeye ndiye anachagua nani babake, anamwangalia yule mtoto sura yake, hii ni kopi ya nani, ama yule anayemtaka yeye kwamba wewe ndiye baba huyu mtoto, wale wengine wote wanapiga saluti mambo mtoto ni wa huyu, na wote wametembea barabara hiyo. Hebu ni uchafu kiasi gani? Kanat zina shaia, uzinifu ulikuwa kwao si jambo, yani hawaoni junaha yote. Kuna wanawake walikuwa na mtaa wao maalum, sehemu yao, majumba yao, wanasimamisha bendera zao kuonekana kwamba hawa ni shughuli zao. Mambo ya ajabu sana. Kanat almar'a qad yarithuha ar-rajul min abi, yani idhlal aliyofanywa mwanamke, mtu anaweza kumrithi mke wa babake. Arrajulu yarithu zawjata abi, baba ameoa mke amekufa, mtoto anamrithi yule mama. Huu ni ushenzi aina gani? Ihana, ihana kiasi gani? Yani kumdhalilisha namna gani? Baba ndiye ameishi naye, ni mkewe, amegeuka mtoto ni mke wake. Uislamu ulipokuja kwamba la hurrimat alaikum ummahatukum, haramu mama zenu hawezi kuwa wake zenu. Hurrimat alaikum ummahatukum. Kulikuwa na maisha ya ajabu sana, mambo Na ulevi kwao ilikuwa ni kiburudisho cha maana sana. Ulevi walikuwa kilewa. Hata Uislamu ulipokuja mwanzo mwanzo ulikuwa bado jamaa wanajipigia wanabugia tembo. Uislamu baadaye ukaona uharamishie polepole. Kwa hivyo pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na tabia nzuri za Waarabu. Moja ilikuwa ni tabia ya sidq, walikuwa wa kweli pamoja na uchafu waliokuwa nao. Wakielezwa Waarabu ubaya wao, machafu waliokuwa nayo, ni lazima watajwe na ule wema waliokuwa nao. Na hii ndio adala. Hii ndio adala ambayo yatakikana. Ukimweleza mtu usimweleze upande mmoja. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hata ukafanya maovu, Mwenyezi Mungu anakumbuka kuna siku ulifanya mazuri. Hawezi kuchukua kupeleke motoni moja kwa moja, unawekwa kwenye mizani. Pengine inaweza kuwa mema yameshinda. Fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Kwa hivyo ulama wa adab wakieleza tarikhi ya Waarabu hawa wanaeleza kwa tabia nzuri. Moja katika mazuri yao ni ukweli, na walikuwa wakichukia uongo kweli kweli. Wa hiya ihda ahammi sifati rasul wa sahibihi Abi Bakr as-Siddiq. Na sifa ya ukweli ndio ilikuwa sifa kubwa kabisa aliyojulikana nayo Sayyidina Rasulullah na rafiki yake Abu Bakr, mpaka Mwenyezi Mungu akasema, Mwenyezi Mungu alimtaja katika surati Zumar, alladhi jaa bis-sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaqun. Yani Abu Bakr as-Siddiq alijulikana mkweli kabla Uislam, na Mtume alijulikana na sifa ya ukweli, jina lake ikawa ni As-Sadiq Al-Amin. Waarabu ni aibu kwao kuzungumza uongo. Wakati mmoja Abu Sufyan, aladdu a'da'i Rasulillah, adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda maeneo ya Sham akakutana na mfalme Herakli, akamuuliza maswali juu ya Mtume, akamwambia bana, ni aibu mimi kwamba nitazungumza urongo nikisikika na watu, mtu mzima kama mimi, mtu maarufu, kiongozi, rais wa Makuraish, nadanganya, aibu sana. Niulize, nitakwambia ukweli. Abu Sufyan anazungumza ukweli juu ya adui wake, sababu ni aibu kudanganya. Akauliza swala baada lingine, akamjibu ile Herakli. Alafu moja katika mengine mazuri sifa za Waarabu, alkaram, walikuwa wakarimu sana. Waarabu walikuwa karimu, wakarimu, walikuwa wakisifika na moyo msafi na ukarimu, kutoa, kusaidia. Yukrimuna dhaif, walikuwa na tabia ya kumkirimu mgeni anapokuja kwao. Na kweli man shabaha abahu fama dhalam, msemo ambao aliuzungumza Al-Imam Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin, asema anayefanana na baba hana makosa. Man shabaha abahu fama dhalam. Waarabu babu yao mkubwa ni Ibrahim, wa Sayyidina Ibrahim kana midhiyafan. Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu apenda wageni kweli kweli, alikuwa na sakaa na karam. Wakati mmoja alitokewa na wageni watatu ghafla, faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim. Pale pale ameenda akachinja mbuzi akawatengenezea nyama zile choma vizuri maridadi, akawaletea wageni wenyewe. Bana, ilikuwa ni Jibril, Mikail, Israfil, la yakuluna wala yashrabun, hawali bwana malaika. Ibrahim hataki kujua, huwezi muuliza mgeni bwana, utakula ama vipi, una njaa ama huna njaa, huwezi. Ameenda akachinja mbuzi akawaletea. Huyu ndiye baba al-abu al-akbar wa Waarabu. Kwa hivyo waliiga tabia za babu yao Ibrahim al-karam. Na yasemekana kanu yuqiduna an-nara bil-layl liyastadilla al-musafiruna ala buyutihim. Waarabu walikuwa wakiwasha moto usiku wasafiri wanapopita, ili waone kwamba hapa kuna mtaa wa watu, wasipate tabu. Mtu anaweza kuja kulala, anaweza kuja kupata chakula. Ule moto yutliquna alaiha isma nari dhiyafa, ule moto wanaoita naru dhiyafa, moto wa wageni. Yani unawasha ule moto ili yoyote ajue hapa kuna watu na asipate dhiki yoyote maskini. Walikuwa watu wakarimu sana. Alafu katika mazuri ya Waarabu walikuwa nayo ashajaata wanajda, walikuwa na tabia ya ushujaa na kumwokoa mtu ambaye yuko kwenye makucha ya dhalim. Pamoja na hivyo, Waarabu hawakubali mtu adhulumiwe mbele ya macho yao, hawakubali, lazima akikimbilia kwao wamtetee. Na walikuwa mashujaa kweli. Hata wanatarikhi wanasema Ashajaatu sifatun ghaziriyatun, sifatun ghariziyya fi kulli arabiyyin, yani ushujaa ni sifa ya kila Mwarabu, yani tabia damu yao ule ushujaa. Na utaona kweli ndugu zangu Waislamu, ukiona Palestine mpaka mtoto mdogo ule ushujaa yuko nao mbele ya Myahudi na ana bunduki, silaha hatari kweli kweli, na anamjongea karibu na jiwe lake, hajali. Anaweza muona mwenzake amepigwa risasi pale amekufa, lakini anakwenda. Kwa hivyo walikuwa na tabia ya ushujaa. Alafu alwafa'u bil ahad, walikuwa na tabia ya ahadi. Kana al-arab yahfadhuna ala uhudihim, Waarabu walikuwa wakihifadhi, akitoa ahadi basi anasimama juu ya ahadi yake. Alikuwa alafu sifa kubwa al-amana, sifa ya uaminifu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hawa ndio waliomlea, akachukua tabia zao na sifa zao. Mtume alikuwa ajwad an-nas, Mtume alikuwa ni mtoaji kuliko watu wote, alikuwa anatoa zaidi kuliko mtu mwingine. Alafu alikuwa mwaminifu. Yatosha kujua uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipozingirwa nyumba yake siku ile auawe, alimwita Ali alale pale, akamwonyesha kila kilioko ndani ya nyumba. Hii ni amana ya fulani, hii ni amana ya fulani. Hakuhama Madina, akafungia amana za watu pale. Wale wale maadui waliokuja pale na panga zao, wengine wana amana zao ndani ya nyumba ile ile, ndani ya ile nyumba. Mtume akawakumbuka wao wataka kumuua, akakumbuka amana zao, akamwambia Ali, asubuhi ukiamka mpelekee fulani hii amana ya fulani. Yeye akaenda msafi Madina. Hizi ndio akhlaq Rasulillah. So, kwa hivyo walikuwa na mambo mazuri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja alisema nini? Hadithi ya Abi Huraira, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, au katika lafzi nyingine makarim al-akhlaq, mimi nimeletwa kutimiza, yani zile tabia nzuri kanat maujuda, zilikuwepo, sio kwamba ilikuwa hakuna, zilikuwepo. Mtume alikuja kuzikamilisha, kuzipamba zaidi. Tumalize na jambo moja. Waarabu walikuwa na tarikh katika mambo yao, walikuwa na historia na tarikh. Na tarikh yao walikuwa wanahesabu vipi? Kanu yuarikhuna bibinai Ibrahim lilkaaba, walikuwa kihesabu tarehe yao, huu ni mwaka kadhaa, mwaka wa 3, wa 4 au mwaka wa 10 kuanzia Ibrahim amejenga al-Kaaba. Mwanzo walikuwa na hesabu hivyo. Thumma arrakhu bi'ami mauti Ka'b bin Lu'ay, alafu akaja kufariki mmoja katika Waarabu, mtu mashuhuri sana waliyemwenzi kweli kweli. Ule mwaka aliokufa waliitwa Amul Ghadri, yani mwaka kama kile kifo chake, yani ni khiana, ilikuwa asiondolewe ulimwenguni, abaki. Wakaita Amul Ghadr, wakaanza kuhesabu kuanzia kifo cha Ka'b bin Lu'ay. Thumma arrakhu bi'amil fil, alafu kulipotokea kisa cha ashabil fil kikawa ni kikubwa zaidi, kikafuta historia ya nyuma, wakaanzia kuhesabu amil fil. Ikawa rahisi kujulikana tarehe ya Mtume sallam kwa kisa hiki, kwa sababu ndio mwanzo wameanza kuhesabu na ndio mwaka alizaliwa Mtume sallam, alizaliwa amil fil. Thumma arrakhu bitarikh alhijra, alafu mara ya mwisho wakabaki na tarehe ya hijra, ndio inadumu mpaka leo, kuanzia masahaba wamehama, ikabaki kalenda yetu ni hijria. Haya ni baadhi ya machache ndugu zangu Waislamu nimeafikiwa kuyazungumza min hayati al-arab qabla al-islam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.